Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Zikiwa zimebakia siku 8 kuanza kwa michuano ya Ligi Kuu Bara, mshambuliaji wa Yanga raia wa DR Congo Heritier Makambo amefanikiwa kuwa shujaa mbele ya mshambuliaji wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere kwa kuzifumania nyavu. Ukiachana na mechi za Kombe la Kagame, katika mechi za hivi karibuni za kirafiki ambazo Simba na Yanga zimecheza kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu, Makambo ameweza kuzifumania nyavu mara nyingi kuliko Kagere. Mpaka kufikia sasa Simba na Yanga kila timu imeshacheza mechi 4 za kirafiki. Katika mechi hizo Makambo amefanikiwa kufunga mabao mawili wakati Kagere akifunga bao moja. Mechi hizo Yanga ilicheza dhidi ya Transit Camp ya Dar es Salaam, Tanzanite Academy, Mawenzi Market pamoja na Kilosa Combine, zote za Morogoro. Katika mechi hizo Makambo alifanikiwa kufunga mabao yake hayo dhidi ya Tanzanite Academy ambapo Yanga ilishinda mabao 5-1, lakini pia dhidi ya Mawenzi Market ambapo timu hiyo ilishinda bao 1-0. Kwa upande wa Kagere, katika mechi 4 za kirafiki ambazo Simba imecheza mpaka sasa dhidi ya FC Saifa ya Palestina, Etihad Riyadi de Tango ya Morocco, Asante Kotoko ya Ghana pamoja na Namungo FC. Bao lake hilo lilifunga kwenye mchezo dhidi ya FC Saifa. Katika mechi hiyo Simba ilishinda mabao 3-1. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo Makambo amefanikiwa kumfunika Kagere katika mechi hizo 4 za kirafiki za kujiandaa na ligi kuu ambazo Simba na Yanga zimecheza kila mmoja mpaka sasa. Ndani ya muda wa kawaida wa mchezo dakika 90, Makambo ni moto kutia mbali. Hilo linatokana na alichofanya mkongo huyo dhidi ya Mawenzi Market huku akiwafunika Okwi na Kagere waliocheza dhidi ya Asante Kotoko. Kwenye dakika hizo Makambo alipiga pasi 3 akiwa ndani ya box, Okwi pasi moja ambayo haikuwa na madhara, Kagere alipiga vichwa viwili na Okwi viwili. Mkongo huyo anazidi kuwatupa mbali wapinzani wake kwenye swala la kugusa mpira ambapo aligusa mara 36 huku Kagere mara 24, Okwi mara 28. Katika mashuti Makambo alipiga matatu kwenye mechi yake, Okwi mashuti mawili huku Kagere akipiga mashuti matatu. Hata hivyo Makambo ameonekana kuwa na uwezo mzuri zaidi wa kumiliki mpira pamoja na kufunga, na mfano pekee ni bao alilofunga dhidi ya Mawenzi Market ambapo miguu yote miwili ilifanya kazi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.